Welcome back. Residents of Mavoko living near the expansive Konza area are demanding to be considered for the allocation of a 32,000-acre piece of land which was initially reserved for livestock research. Area Member of Parliament Patrick Makau, who met the residents, backed their demand for the land to be developed as residential areas. He said that this was the only way historical injustices could be resolved in the region. Several local MCAs were in attendance during a rally held on the land proposed for the Konza Techno City.
Hakuna yule anaenda kutolewa dhabihu hapa.
Hao mababu zetu pengine wangekuwa hapa, lakini kwa sababu ile inaitwa historical land injustices, we must address them. Na kama haziadresiki sasa, sisi wananchi, kiongozi ni wananchi wale wanamfuata, wale anawasimamia. Kanatibu.
Tafadhali hao watu ni lazima wasettle kwa hii nchi yao. Tuko pamoja. We are not in America actually. Hatuyuko America. Na sijui vile mzungu anaweza kuja achukue shamba kubwa kama hii, watu wakiumia hapa na ni wa area hii. And to make the matter worse, huyu mzungu ng'ombe ikikanyanga hapa, ng'ombe moja analipisha 50,000.
Hii wananchi wote, naona watu wa press wako hapa. Hii wananchi wote hawezi kuwa wazimu. Wanaweza kuwa wazimu kweli? Kuna mtu ameletwa hapa na kiboko.